Women affected by fistula experience severe sociocultural stigmatization within the community. Often these women are shunned or even sent away by their husbands, families and communities because of the shame associated with the condition. They lose their social standing and, more strategically, the ability to lead a dignified and independent life. Shindano Kangota from Mikindani, a remote village that is 10 kilometers from Bamba town in the drought-stricken Ganze constituency, Kilifi County, has given up living a life of sorrow, neglect and stigma due to the disease. What started as a happy marriage in her young adulthood age ended up as trauma as she got pregnant but underwent an operation at birth due to complications, which ended up with her getting fistula.
Shindano Kangota ni mama ambaye ameugua muda mrefu sana, na ni kwamba baada ya kuugua fistula alikuwa amefichwa na jamii.
Akanambia amekuwa na shida ya fistula kwa zaidi ya miaka 30 na hajapata usaidizi. Kwa hivyo nikamwambia wacha tuone pale tutasaidiana upate usaidizi.
Kangota is just one of the many cases of women who suffer in silence at their homes with diseases which are curable, but communities believe are as a result of witchcraft. Normally they suffer to death, but Kangota did not die. She now can afford a smile even though she is still recovering.
Nimpata actually deputy governor wa kaunti ya Kilifi, akanambia tumfikishe Kilifi atapata usaidizi. Sasa kufika Kilifi tukaambiwa kuna kamp ya fistula ilikuwa imeorganiziwa na Red Cross. Kwa hivyo operations zilikuwa zitafanywa tarehe 13 Disemba. Tukamtoa Bamba akapelekwa Kilifi, akakuwa admitted, akangojea tarehe 13 akafanyiwa hiyo operation.
She was among 31 other women who benefited from the free fistula and gynecological surgery organized by Kenya Red Cross and Kilifi County Government in December last year. She says her relative could not afford to take her to hospital all those years. That's why she suffered for the 3 decades until she was rescued.
Na watu kama hao wenye ambao wanaugua fistula katika jamii yetu ya Bamba, wengi sana wamefichwa na jamii, kisa na maana wametengwa. Na nikiwa mkazi wa huku, ningependa kuhimiza sana na kuwashauri jamii yetu, mtu kama anaugua ugonjwa sugu kama hii fistula iliyokuwa imempata Shindano Kangota, tusiwafiche, tujitokeze ama tuwatoe, tuwapeleke hospitalini.
In Kilifi, there was a medical camp going on and she managed to undergo the surgery together with the other 30 who had gynecology and fistula complications. Kangota says she underwent surgery on December 13th after admission and stayed there until she recovered before being allowed to go back home on December 23rd.
Mimi kufikia sasa, ile hali yenye ilimkuta Shindano Kangota miezi miwili iliyopita na hivi sasa nimemuona afya yake imebadilika, ni mwingi wa tabasamu, hata pia yeye anashukuru, anasema kwamba mimi bado kumbe nitaishi. Ilifikia mahali akasema kwamba anasubiria siku ya kufa nizikwe, lakini sasa hii wakati tulimpata alikuwa yuko hali ngumu, lakini sasa hii bado anaendelea vizuri na hali yake afya inaendelea vizuri kabisa.
We are hoping that we will positively change the life of these women, that they are going to be in a capacity to engage in other livelihood activities, they are going to be in a position to fend for themselves, and also generally improving the quality of life they are living.
These cases could be many in Bamba or Ganze constituency in Kilifi County at large, but they are hidden because of the stigma and poverty associated with it. Members of Ganze are advised to be going to Bamba Sub-County Hospital so as to get assistance. Robert Chengo, a resident of Bamba, says Kangota suffered silently because the community did not want to disclose the ailment.
Naomba wakazi wa Bamba, Ganze kwa jumla, watu wenye wanateseka na magonjwa sugu kama haya, tusiwafiche majumbani kwetu. Hao pia hawapendi wawe vile wenye wako, ni mgonjwa tu, lakini akishughulikiwa anapata afueni haraka ama anapona kabisa na inaisha kabisa.
Kwa mtazamo wangu naona venye wanafichwa katika hizi jamii zetu ni kwamba wengi wako na ile itikadi ya kwamba mtu kama yuko na ugonjwa wa fistula ama yuko na magonjwa kama yale, nasemekana kwamba alirogwa, ni uchawi. Sasa ile negativity ambayo iko na jamii ndio inafanya wanabaki tu ndani ya nyumba wanateseka, kisa na maana huyu anarogwa, huyu anarogwa. Sasa ile kasumba ambayo inabaki katika akili za wanajamii inawafanya hawa watu wanateseka na wanaugua. Kumbe hata si uchawi, ni ugonjwa tu ambayo yeye aliupata, na pia ukitibiwa unaweza kupona.
For the fistula patients, the condition is not only stigmatizing, but it limits their interaction with other people, even with their own family members. And from this, we are really hoping that their lives will really change and they are going to feel more confident and more empowered to interact well with other family members and the general community.
Dr. Eric Wanjala, a specialist on obstetric surgery and gynecology in Kilifi County Referral Hospital, says they operated 30 patients, adding that the camp was beneficial to the patients.
The number of patients with obstetric fistula who come to hospital is very, very low because they are stigmatized in the society and they are neglected. Therefore, they do not easily come to hospital and do not have the means because of leakage of urine, because of stigma, they are unable to come to hospital. So it is up to us to go out to the community to look for them, and this requires funding.
Tulifadhili activity ya Fistula Gynae Camp tukishirikiana na Kilifi County Hospital, ambapo tulisaidia wanawake 31 kuundergo gynae surgeries. Waliweza kusaidika kufanyiwa upasuaji wa shida za kizazi, shida tofauti tofauti kama fistula, uterine prolapse, na wakapata usaidizi mkubwa.
Such women normally suffer because the disease makes them not able to work, to be financially independent and rely on other family members, which increase their vulnerability. Kangota is just one of these cases of survivors who can help others come out and seek treatment instead of suffering silently at home. For Ebru TV, Amodi Francis.